Naam, karibuni sana katika darasa la Stan Tiba. Natumaini huu mzima wa afya. Ungana nami Patrick Joseph katika darasa hili zuri kabisa lililoandaliwa na Stan Tiba. Kama ni mgeni, gusa katika sehemu iliyoandikwa subscribe, kisha washa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo yote yanayotolewa katika chaneli hii. Leo mpendwa, tunaenda kuongea juu ya swala zima la talasimu. Talasimu imekuwa ikiongelewa sana. Kabla ya yote tujue maana ya talasimu. Talasimu ni nini? Talasimu ni karatasi iliyoandikwa maandishi au herufi zenye mafumbo maalum. Mara nyingi herufi hizo zinazotumiwa katika kuiumba talasimu huwa ni maneno ya Kiarabu. Na talasimu huwa zinatengenezwa kwa kazi maalum kama mapenzi, kuondoa matabaka na kufanya alitengeneza au alitengenezewa hiyo talasimu apendwe au kukubalika kwenye jamii. Vile vile zipo talasimu zenye malengo mabaya, haswa ya kutenganisha, kufakalanisha watu na hata talasimu zenye kusababisha mikosi na balaa ya kimaisha. Stan Tiba anasema hata talasimu zina asili yake. Sasa chimbuko haswa la talasimu ni kutoka kwa waumini wa Kiislamu ambao enzi hizo walikuwa wanaandika dua maalum zinazotoka kwenye kitabu kitakatifu cha Qur'ani, na walikuwa wanaandika dua hizo kwa mijiri ya kuzisoma mara kwa mara ili wajitibu au watatue matatizo mbalimbali. Wakaja na mada zao mbalimbali kuwa inawezekana ukaandika dua ukawa unatembea nayo tu na ikatosha kukukinga ama kukufanyia kile unachokikusudia, na huo ndio ukawa mwanzo wa uchawi huo wa talasimu. Sasa unaweza ukajiuliza talasimu hiyo huwa inakuwaje? Talasimu hiyo huwa inakuwa mfano kama hii. Hii ndiyo talasimu yenyewe. Zipo talasimu mbalimbali hizi, kama nilivyokuambia mwanzo, mtu anaweza kakuandalia au kaandaa mwenyewe, lakini huu ndio mfano wa talasimu. Sasa unatengenezaje talasimu? Kama nilivyokueleza hapo mwanzo, kila talasimu ina maana na kazi yake. Hivyo kila talasimu ina taratibu za kuiandaa kutokana na kazi unayoenda kuiagiza. Stan Tiba anasema zipo talasimu zinazoandikwa kwa wino maalum, yaani wino wa zafarani, na zipo talasimu nyingine hutengenezwa au kuandikwa kwa damu za wanyama, yaani damu ya ndege, hasa hutumia kuku ama njiwa. Pia kuna zingine Stan Tiba anasema zinaandikwa kwa maji maalum ya baadhi ya matunda. Kwa mfano huandikwa kwa maji ya mua. Na kitu kingine usichokijua ni kwamba ziko nyingine zinazoandikwa au zinazotengenezwa kwenye vitu vya thamani kama mikufu, pete za dhahabu na pengine hata kwenye saha. Kwa siku ya leo naomba niishie hapa, lakini nakusii usikose darasa lijalo, kwani tutaenda kujua kazi za talasimu na nitakuonyesha baadhi ya talasimu ambazo ukizitumia utafurahia kuzijua hizo talasimu. Asanteni sana wadau, na wakumbusha msichoke kushare video hizi kwa wapendwa wenu. Pia toa maoni yako hapo chini.